Na watu tayari wameshakula hivyo. Ukimwambia kitu fulani akwambia hivyo bwana nilikula nilipokuwa China. Nilipokuwa China nimekula mpaka nimeviacha hivyo. Na mwisho hata ukimuuliza jongoo vipi? Ah, jongoo nimekula mimi. Jongoo yule pia atakwambia nimekala. Ndio watu waovu, watu waovu hawachagui. Hawachagui katika kula kwao wala kusema kwao wala kwenda kwao wala kulala kwao wala kuamka kwao wala matendo yao hawachagui. Usije ukaona ajabu mtu akakwambia nimekula jongoo. Usije ukaona ajabu mtu akakwambia nimekula kijibwa. Kuna watu wanakuambia bwana, mbwa mtamu bwana. Sasa ukimtizama wewe utamu wake huyo mbwa sijui uko wapi. Katika mlio sijui, au katika ukimtizama yale manyoya yake sijui katika pahala gani sijui mbwa anakuwa mtamu. Na hata huyo nguruwe anasema kwamba nguruwe mtamu, wanakiita kiti moto, kumbe kiti kiko kimoto kweli kweli, hakijikalika hicho. Hicho kiti kiko kimoto, tunaambia wala nguruwe. Wala nguruwe, hicho kiti kiko kimoto kweli, hakijikalika hicho. Basi mtu anakwambia nguruwe pia mtamu. Ukimtizama utamu wake sijui kwa lile pua lake sijui vipi, au lile domo, sijui utamu ule wa nguruwe uko pahala gani. Lakini alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu, ukiambua vitamu huwa vitamu kweli. Ukiambiwa ini la ng'ombe huwa ini la ng'ombe kweli. Ukiambiwa ngamia huwa ngamia kweli. Unaona raha kumwangalia na unaona raha vile vile kumtumia kwa ajili ya kupata riziki. Lakini hawa wengine ambao wameharamishwa watakuwa wamebakiwa kuharamishwa tu, hata kama mtu atahalalisha bure anajihangaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo kwa mipango yake. Sasa vitamu vile kuwa viko juu zaidi kuliko vyakula, kuliko kitu chengine chochote, kwa wale watu waovu utamu wao hasa wanayohisi ni dhambi. Dhambi ni tamu kuliko chochote kwa watu waovu. Na kama hajatenda dhambi kwa kutwa huwa anaona vigumu. Kwa nini sijafanya dhambi? Basi hutafuta dhambi japo ya kusengenya. Akaweza kusengenya fulani ana vile na vile na vile na hivi. Lakini mradi kwa kutwa nzima, hii ndiyo mipango yake na ndiyo maisha yake, na imekuwa ni kama kwake yeye kuliko chakula.